Katika mazingira kama haya ambayo huwa kikwazo katika ukuaji wa nchi kiuchumi na kijamii. Katika maeneo kadhaa ya nchi vita vikali vimetangazwa kupambana na uuzaji wa pombe haramu. Hivi punde eneo la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, limeshuhudiwa kuharibiwa kwa lita 10,000 za pombe, 450 zikiwa pombe aina ya chang'aa.
Our operation this morning, we came, we found this is what has been happening for the last 5 years from the information, background information that we have. We arrested the owner, somebody called Jacqueline Kemunto, with five or four other brewers, and we managed to recover or get exhibit of 450 liters of chang'aa. We have also destroyed about 10,000 liters of kangara.
Pombe haramu imelaumiwa kuwa ongezeko la utovu wa usalama, na sasa maafisa wa utawala wametangaza vita vikali dhidi ya pombe hiyo. Viongozi nao hawajawachwa nyuma kuashiria jinsi pombe hiyo imeathiri maeneo yao.
7 in the morning tunapata 6,000 people. Wengine ni walevi, wengine ni dawa. Tuko na serious issues. Even if you are tackle the issue of the whole Mount Kenya region, actually the genesis, na tungeomba kabla utembee huko kwingine, we start from Kiambaa.
Lazima tumalizane na pombe haramu na madawa ya kulevya. Tumefanya mkutano na sub county teams na wenzetu kutoka KRA, kutoka NACADA, kutoka kwa KEBS na kutoka County Directorate ya mambo ya lika hapa county, pamoja na chairman wa washikadau ama wenye mabaa katika kaunti hii, ili kuweza kufanya mkakati ya kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
We need to combine forces, tupigane hii vita na tuhakikishe hii mambo ya dawa za kulevya na pombe tumemalizana naye.
Pombe haramu hutengenezwa katika mazingira duni na hatari kwa afya ya binadamu. Mbali na mazingira mabaya, inadaiwa pombe hiyo huchanganywa na kemikali za sumu ambazo mara nyingine husababisha maafa. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba vita vikali vinaendelezwa ili kuangamiza kabisa, ili nchi hii iweze kujiendeleza kiuchumi na kijamii. Ni mimi Fabian Muya, makala ya Undugu na Jamii.